Haleluya. Amen. Kama ulikuwepo jana ulisikia kile ambacho Roho Mtakatifu ametuagiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja nisomee kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, na nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Ndiyo. Alimlilia Elisha akasema nini? Ehe. Ndiyo. Kuwa watumwa.
Mstari wa pili. Elisha akamwambia,
Akamwambia nini?
nikufanyie nini?
Nikufanyie nini?
Niambie, una kitu gani nyumbani?
Una kitu gani nyumbani?
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Mstari wa tatu. Akasema, nenda ukateke vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Akasema nini? Ndiyo. Vyombo vitupu.
Mstari wa 4. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge.
Ndiyo.
Mstari wa 5. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe hao, akamletea vile vyombo na yeye akamimina. Mstari wa 6. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Niletee tena chombo.
Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma.
Akamwambia nini?
Mstari wa 7.
Inatosha hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nasema kuna mwanamke mmoja ambaye alifiwa na mume wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nizungumze na watu wazima kwa dakika chache, alafu tuingie kwenye maombi. Mimi nimefuata tu kuombea watu basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakamilisha zamu yangu ya siku 40. Haleluya. Bwana Yesu aturumie sana. Haleluya. Mungu akiamua kutenda yeye anatenda. Yaani utake usitake amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana Mungu anatamani tuombe ili afanye. Jana niliwaambia hivi, natamani kwenda na watu wabishi, ndio nawataka tena leo. Amena. Wale ambao wameshasema mimi hili haliwezekani kabisa, akaweka na nukta kwamba hili kwenye maisha yangu haliwezi kutoka, huyo ndo anatakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu tumwambie Mungu katikati ya nafsi yako iliyosema haiwezekani na Mungu, tuone mshindi ni nani. Ndio maombi yangu ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatujaja hapa kucheza. Hapana. Tumekuja kwa zumuni, kwa kusudi maalum. Kama Mungu ametupa hazina ya kusema kwamba na tukiwekea watu mikono watapona, inakuwaje tuishi bila kupona? Inawezekana hatujaingia kwenye hasira ya kiroho kama ipasavyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama akasema moyoni mwake, kama nikigusa tu pindo la vazi lake, hakika ninaamini nitapona. Moyoni. Ngoja nikwambie, huyu mwanamke ambaye alikuwa mke wa nabii, mume wake baada ya kufa alikuwa na madeni. Amen. Anadaiwa. Sasa yule ambaye alikuwa amemdai baada ya yeye kufa Akaja akamwambia, mume wako amekufa, sasa cha kufanya nachukua watoto wako wawe watumwa walipe deni ya baba yao. Amen. Ina maana huyu ukiangalia vizuri alivyokuwa anazungumza na Elisha ni kama kulikuwa na uchungu wa kukosa matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi niko hapa kwa ajili ya watu. Kwa hiyo hata kama ukiniona naongea sana, namaliza ibada saa 12, wewe mchapie tu Yesu makofi, maana niko hapa kwa ajili ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lengo kubwa ni wewe salama. Ngoja nikwambie, unapougua wewe, mimi moyo wangu hauna amani. Unapokuwa na maumivu wewe, nafsi yangu mimi haina amani. Na kwa nini tunyamaze wakati Mungu wetu yupo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyu mwanamke yani alikuwa ameisha, amekata tamaa, amesema hapana, kama mume amekufa na sina tumaini jingine, ndio alikuwa msaada kwangu, amekufa, ina maana hakuna kitu. Alipokutana na Elisha akamwambia, bwana wangu, kumbuka mume wangu alikuwa mcha Mungu na alikuwa miongoni mwa wana wa manabii, lakini huyu amekuja achukua watoto wangu wakawe watumwa kwake ili walipe deni. Elisha akamwambia, una nini nyumbani? Sema, nina chupa moja tu ya mafuta hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nina chupa moja tu ya mafuta. Akamwambia, sasa nenda wazime vyombo kwa majirani. Ngoja nikwambie, kuna vitu ambavyo vitafanyika leo leo. Amena. Ni leo. Mimi niliwaahidi jana, nikamwambia hizi siku tatu sio za kawaida. Na kweli katika nafsi yangu sio za kawaida, kwa sababu najua kinachoendelea. Haleluya. Sasa akamwambia hivi, nenda ukachukue vyombo kwa majirani, uweke ndani, jifungie na mwanao. Unajua hili sio jambo la kawaida. Kama una imani huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mwanamke Elisha akamwambia, nenda ukajifungie ndani, ukatafute na vyombo kwa majirani, alafu utaona. Hivi ujiulize swali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huyu mwanamke asingeona miujiza aliyotenda Elisha jana, asingeamini. Si ndio hivyo? Ukiona mimi nasimama hapa kuongea kwa sababu najua kuna watu wanashuhudia. Kama wasingeshuhudia ungeniuliza, mbona tuvionagi? Si ndio hivyo? Sasa vile unavyosikia wanashuhudia ndio vimenipa nguvu ya kusimama ili nizungumze haya, maana najua kingine kinatokea baadaye. Amen. Sasa huyu mwanamke, mama fumba macho yako hapo. Huyu mwanamke akamwambia Elisha, alipomwambia haja moyo wake, Elisha akampa maelekezo, nenda ukafanye hili, kachukue vyombo, weka ndani, tena usichukue vichache. Hii ni imani naongea. Vitu havipo, lakini kuna mtu anaviona kiroho vipo. Mwanamke hakuona mafuta, lakini Elisha aliyaona mafuta yamejaa vyombo ndani ya nyumba, lakini akiangalia ni vitupu. Nataka nikwambie kwamba wale watu waliosema haiwezekani tena ndio nawataka. Amen. Wale wabishi waliosema kwamba nimeshaomba miaka 10, miaka 20, yaani hata picha ya uzima, hata picha ya majibu sijawahi kuona. Leo ndo nataka. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikwambie hivi kwamba kama Mungu yupo na uliomba kwa kumaanisha na ukajua nimekuja, nimeugua ndani ya moyo wangu, nimesema Mungu, kama uishivyo najua kwamba unanisikia na siku zote wewe unanisikia, lakini hii ya leo sitamani nipite bure. Moyo wako ukiwa kama hivi, Nakwambia kile ambacho hakikuwezekana kitawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa hapa tuna kajini kamoja, kamoja tu. Kakija kapili tutakaondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya kichwa cha huyu mama kuna kajini kamoja. Amen. Sasa kanatakiwa kaondoke. Huyu roho wa nyoka aliyomo humu anatakiwa aondoke. Aondoke mwenyewe. Hapo hapo. Wala tutumie nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na kuna mwingine leo mimi nasaka majini tu. Niliyaona usiku. Niliyaona usiku. Sasa yalikuwa yakija ndani ya watu yanapotea. Yakija yanapotea, yakija yanapotea. Kwenye maono nikamwambia mke wangu, mbona haya majini yanapotea? Yanapoteaje? Unajua tuliombaje? Kamwambia Mungu fichua. Mungu yafichue. Kila yalipozama Mungu fichua. Wewe niangalie, unaogopa kuniangalia? Wewe niangalie tu. Usiweke macho chini, wewe niangalie. Unafikiri utajificha kama kwenye ndoto? Hapa ni live na kuona vizuri mno. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nataka nikuwekee na wewe. Ah, sio wewe. Ngoja tuweke hapa. Ngoja tuweke hapa. Wewe toa gita. Oh. Mshike vizuri, mshike vizuri, mshike vizuri. Mshikeni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unampenda Yesu au? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako namna hii. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Haleluya. Nilikwambia Mungu akiamua haijalishi ni miaka mingapi imepita. Yaani haijalishi. Kuna mwingine roho imefanya pu na nilikuwa nangoja nikufuate. Amen. Haleluya. Unajua kuna magonjwa mengine yanadumu kwenye miili yetu kwa sababu kuna roho inafanya kazi kwenye maisha yako. Na inapodumu kwa muda mrefu, leo haijalishi wewe ni mtumishi. Haleluya. Natamani Mungu akutenganishe na hiyo balaa. Hiyo giza hiyo Mungu akutenganishe nayo. Yaani utengwe uwe mbali kabisa. Yesu akasema kila pando lisilopandwa na Baba yangu litang'olewa. Niongezee vitu masababu ndio umefika. Kila pando lisilopandwa na Mungu, lazima Mungu aling'oe hilo pando. Hata kama ni mapando ya giza, hata kama ni magonjwa uliyotafuta, hata kama kwamba uliyachokoza mwenyewe, uliyachokoza bila kujua, kwa sababu mapepo yalisababisha. Na kama mapepo yalisababisha, huu ni wakati wa Bwana kubadilisha kila kitu. Huu ni wakati wa Bwana kupasua kila kitu. Huu ni wakati wa Bwana kugeuza geuza kila pando. Magonjwa yaliyo ndani ya mwili wako sio kusudi la Mungu. Au giza ambalo limetanda kwenye maisha yako sio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kutuwazia mema. Yaani kila kitu kwetu kiwe kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ndio kusudi la Mungu. Mungu hatamani hata mmoja aliyemwamini akaibika. Mungu anahitaji kila mtu aliyeamini aweze kujibiwa. Haiwezekani tuombe sana lakini majibu tusiyapate. Ni kwa sababu kuna kitu ambacho kinaishi kwenye maisha yetu.
Ni wakati wa kumwambia Bwana, nataka uniweke mbali mbali. Nilisema jana, wewe unajua kuna kitu ambacho ndani ya nafsi yako unasema hivi, Mungu akinitendea hili, Mungu akinifanyia hili, hakika kama Mungu aishivyo, moyo wangu utaishi salama. Kuna kitu kimoja, narudia tena kama jana, ndani ya moyo wako kuna maumivu na unatembea nayo, unakula nayo, unaishi nayo. Sio kwamba unenepi una chakula, hapana, lakini moyo umebeba kitu fulani. Unamwambia Mungu, hili litaisha lini? Ni wakati gani? Tena ni wakati gani? Mwaka gani? Tangu nilianza kuomba kuna mabadiliko. Nakwambia hivi, imani yako iamshe tena, ukutane na imani yangu siku ya leo. Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Ninakwambia kuna roho alikurushia kwenye maisha yako, mimi ninaiona. Kuna pepo inatembea nyuma yako kila siku, naiona. Na leo ninasema nayo, leo nitaongea na wewe. Wewe pepo mchafu, leo nitasema na wewe, na lazima usikie sauti hii. Itafanyika kuwa moto kwenye masikio yako. Hii sauti ni moto kwenye masikio yako, ni moto kwenye masikio yako, ni moto kwenye masikio yako, ni moto kwenye masikio yako. Nasema toka, wewe toka, wewe toka, wewe toka, wewe toka. Nasema na wewe hapa, nimeunganishwa na mbingu, niko kiroho sana, nimeunganishwa na mbingu. Haijalishi ni uchawi wa namna gani, haijalishi ni uchawi wa wapi uliotatiza maisha yako ukafunga nyota yako, na kuambia Roho wa Mungu juu yangu, Bwana amenitia mafuta nikuletea habari ya kufunguliwa kwako. Maisha yako lazima yafunguliwe. Macho yangu yanaona kile ambacho wewe huoni. Macho yangu yanashuhudia kile ambacho wewe hujashuhudia. Si kwamba uolewi, kwamba wewe ndio unakuwa, hapana. Kuna roho unasema nao leo, kuna roho unaongea nao leo. Na naona kuna moto unapenya penya ndani ya watu, kuna moto unazunguka sana dunia na wewe, kuna moto unapenya penya ndani ya watu, kuna fire inatembea tembea ndani ya mtu. Nakwambia inapofika kwako inaokoka mtu, inaokoka mtu, inaokoka mtu. Fire, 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 fire. Naomba makini wa kunyosha, naomba makini wa kunyosha, kuweni makini. Nikipita pale ulipo, nakwambia napita na kila kitu. Nakwambia nikigusa moyo wako, kuna kitu Mungu anakifanya kwa ajili yako. Mungu ni roho. Moyo wako unaniita. Yaani wakati unapopanda kiwango cha kiroho, nasikia kama unanivuta nije kwako, nasikia unanivuta. Wakati unapoomba nasikia unanivuta, nasikia unanivuta. Kabla sijaanza kuhudumia watu rasmi, nataka kwanza ili pepo litoke kwenye maisha yako. Hii mikosi iliyopandikizwa kwenye maisha yako, magonjwa ambayo hayatibiki na yakitibika tena yanarudi, hayo hayo ndio Bwana anataka leo. Sema toka, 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 toka. Hivyo hivyo ulivyo, moyo wako ubadilishe maneno. Hapo nyuma ulisema haiwezekani, lakini hapa Useme inawezekana. Badilisha maneno yako. Jana ulisema iwezekani, leo useme inawezekana. Kwani yapo matumaini kwa mti uliokatika, utachipuka tena. Kile unachosema kwamba hichi kwenye maisha yangu, wewe unakijua, mimi sikijui. Mungu anajua nini ambacho umesema kwamba hakika hili haliwezekani tena. Sasa mimi na wewe, sema naondoka, sema naondoka, sema naondoka, sema natoka, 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 natoka kwenye maisha yako, toka, natoka kwenye maisha yako, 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 natoka kwenye maisha yako. Asante Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Hey! Jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Yesu wako Mungu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hapa kuna magonjwa ambayo yameshatibika, hayaponagi tena. Mambo yameshakuwa magumu mpaka kiasi kwamba watu wako wamekata tamaa. Sasa ninaamini leo unaenda kufanya muujiza ambao hujawahi tokea kwenye maisha yao. Bwana wa neema, acha ishara hii izae matunda. Leo ujulikane hakika kwamba wewe ni Mungu unayefanya kazi yako katika madhabahu haya. Damu ya Yesu Kristo iwe ishara pekee ya kusafisha miili yao na kuwaponya magonjwa kwa jina la Yesu. Amen. Sasa shika mahali unapoumwa. Unaposikia kuna maumivu, shika tu. Shika tu. Baba, katika jina la Yesu, ulisema kila mapando yaliyopandikizwa kwenye miili ya watu, leo ni siku ya wao kupona, na kila aminiye jina lako anaenda kupokea muujiza huo. Ninasema na maumivu ya tumbo na maumivu ya mguu, toka kwenye mwili wake. Ninaachia damu ya Yesu Kristo kutembea ndani ya tumbo lako, katika mguu wako wa kulia. Ninasema kwa damu ya Yesu Kristo lazima upone leo. Ninaachia nguvu ya uponyaji, naachia nguvu ya uponyaji, naachia nguvu ya uponyaji.
Kwa jina la Yesu Kristo, pepo mchafu achia mwili wake. Ninasema kwa jinsi ya roho, nakemea hii roho ya udhaifu inayotembea ndani ya tumbo mpaka kwenye mguu, maumivu yanapanda hadi kwenye kiuno. Ninasema toka kwa jina la Yesu Kristo, achia mwili wake. Huu mguu ulikuwa unaweza kuunyanyua sana huo? Hapana. Kuna wakati unakuwa mzito, unagoma hata kutembea, unalazimisha. Maumivu yanapanda kwenye kiuno mpaka kichwani, inashika mpaka tumbo, na mguu mwingine unashika. Okay. Na ulivyokuja hapa maumivu yalikuwa makali sana. Na tofauti. Unaamini kwamba utapona leo? Okay. Una siku ngapi hujakimbia? Unatembea tu taratibu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, leo ni siku yako na kuhitaji, njoo. Shika mguu. Sio mguu, juu kabisa. Okay. Okay. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaachia uwezo wa nguvu zako. Kila mapando yaliyopandikizwa kwenye mguu ninayang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Nayang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Kinachosababisha asitembee kama kawaida, asikimbie, maumivu yanayopanda mpaka kwenye kiuno hadi kwenye mgongo, kichwa hadi kwenye mabega, ninasema kuanzia leo, toka kwa jina la Yesu. Achia mwili wake awe salama. Haya, mwachie. Unaweza kukimbia. Mama, fanya hivi, toka hapo, mimi naenda na vitendo. Haya, chapa mbio. Kimbia tena mara tatu. Kimbia tena. Kimbia kama mtu mcheza mpira. Ehe. Hebu subiri, mbona kimbia kwa aibu? Sogea, sogea. Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Haya, geuka. Piga mbio sasa. Moja. Hey. Mama anakimbia na dengua. Ehe, hapo sawa. Mbili, twende tena. Twende tena. Nipe maiki. Yaani ona na huyu. Toka hapo sasa. Unasikiaje mwili wako?
Najisikia vizuri.
Mbona tena unatona machozi? Ya nini tena?
Hapana. Ni furaha.
Ni furaha. So ongea kwa nguvu sasa.
Ni furaha. Sio machozi ya maumivu.
Amen.
Amen.
Mimi navyojua yule kiwete alivyopata muujiza, si kweli kwani balaa kwenye hilo kanisa. Si ndio hivyo? Amen.
Amen.
Sasa tatizo na nyinyi mnakaa huko, si mkae pembeni kwanza watu waone. Ehe. Pembeni tu. Amen. Haleluya. Haya mama, tupige step sasa. Mguu ni upi? Ni huu eh? Haya, tuanze sasa. Popo si ndege. Piga hivi. Twende sasa. Popo si ndege. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haya, unajisikiaje mwili wako? Weka mic.
Nasikia vizuri.
Nasikia vizuri. Maumivu yanaisha.
Yanaisha.
Yalikuwa wapi?
Yaani yanapanda mpaka kichwani, yalikuwa yanapanda mpaka kichwani.
Yalikuwa yanapanda mpaka kichwani. Sasa hivi
Kwa nasikia yaani maruerue mengi, sasa hivi nasikia amekata.
Maruerue mengi.
Yamekata.
Yamekata. Yamekata. Unaweza kurukaruka kidogo.
Yamekata.
Ruka kidogo tuone. Ehe. Haleluya. Chapia Yesu makofi. Amen.
Amen.
Haleluya. Uponyaji ni moyo wa mtu. Moyo kikataa, Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ehe. Inatosha. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mtakatifu uliyeumba viungo vya mwanadamu ukavipa uhai na vikaishi. Ninaamini viungo vilivyokufa, vilivyoishiwa nguvu, unavitia nguvu siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Figo lililoishiwa nguvu, Bwana nalitiwe nguvu leo. Magonjwa yote kwenye mwili wake yapotee kwa jina la Yesu. Ninaachia utukufu wako na nguvu yako Baba, fanya jambo siku ya leo. Kila aina ya magonjwa toka kwa jina la Yesu. Njoo, njoo. Shika. Hapo hapo. Katika jina la Yesu navunja kila aina yote ya magonjwa, mishale ya ule mwovu, matatizo yasiyoisha kwa jina la Yesu Kristo, toka kwenye mwili wake. Maumivu kwenye mbavu, kwenye figo, leo Bwana ninayaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya mapando ya shetani, mapando ya giza, mapando ya wachawi, kila aina ya nguvu za shetani, toka kwa jina la Yesu. Baba, ninaachia uponyaji kwenye mwili huu. Magonjwa ambayo yamepimwa wakasema yapo na yafutilia mbali, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Baba, ninaachia uzima. Roho Mtakatifu, tangaza muujiza huu, mataifa wakujue na wasadiki hakika Bwana hupo na unaishi, katika jina la Yesu Kristo. Mama, simama, simama, mwinue, mwinue. Acha atasimama tu, mshike tu mkono. Geuka huku sasa. Bado hujazeeka. Inua mikono yako juu. Inua juu kabisa. Inua kabisa. Nguvu ya uzima ndani ya mwili wako ninaiachia kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu haina mipaka, inaingia hadi kwenye viungo vilivyokufa na vikaunganishwa tena. Mapando yaliyopandikizwa na yakabadilishwa tena. Kila kilichokufa kwenye mwili wako narejesha uhai kwa jina la Yesu. Kila kilichopotea kwenye mwili wako nakirudisha kwa damu ya Yesu Kristo. Wema wako Mungu na uonekane katika jina la Yesu. Ulikuwa unaweza kuinama? Hapana. Ulikuwa unainama kwa shida sana. Kwa shida sana. Hebu inama tuone.
Sana.
Inuka tena. Aya, kama komando sasa. Okay. Inua mikono juu. Roho Mtakatifu, kila kilichosalia na kiondoke. Baba, ninahitaji leo kila magonjwa yaliyogundulika hospitali mimi ninayafuta kwenye madhabahu yako na hayataonekana tena kwa jina la Yesu. Kila mapando ya magonjwa ninasema leo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, Bwana ikanene mema. Damu ya Yesu isafishe kwa jina la Yesu Kristo. Una muda hujapiga mwendo wa kutosha? Muda mwingi sana.
Sana.
Haya baba, kaa vizuri hapo, kaa vizuri hapo. Geuka mama, geuka. Geuka mama. Haya twende. Hey, hapa Mungu wangu. Chapia Yesu makofi. Haleluya. Huyu anaitwa Bibi Joe. Amen. Haleluya. Mama, ulitembea kufika hapa?
Hapana, nimepanda boda.
Umepanda boda. Kabisa.
Kabisa.
Ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa nasikia kifua kinabana.
Kifua kinabana.
Alafu na moyo unaenda kasi.
Moyo unaenda kasi.
Na miguu inauma.
Niachilie kwanza kwenye mkono. Ehe.
Miguu inauma.
Miguu inauma.
Inakuwa mizito hata kunyanyua.
Inakuwa mizito hata kunyanyua hivi. Hebu nyanyua kwanza tuone. Ehe. Haleluya.
Tunainama, tunainuka, tunachukua baraka zetu. Tunainuka, tunachukua baraka zetu. Tunainama, tunainuka, basi natosha mama. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Kipindi nilikuwa nimekaa pale nilikuwa nasikia kifua kinanibana, alafu mapigo ya moyo yanaenda kasi.
Ehe. Yanaenda kasi. Ehe.
Na mguu ulikuwa unauma.
Na mguu ulikuwa unauma.
Alafu mguu ilikuwa imejaa.
Miguu ilikuwa imejaa.
Ila sasa hivi imeisha.
Imeisha. Kabisa imeisha.
Yale maumivu niliyokuwa nayasikia kifuani na moyo kwenda kasi, siusikii tena.
Ehe. Sisikii tena. Chapia Yesu makofi. Haleluya. Roho Mtakatifu, ufanye upya mwili huu. Roho Mtakatifu, ufanye upya mwili huu. Ugeuze, ufanye upya mwili huu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu. Ninakuamini. Amen. Uliongezewa damu mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili.
Mara ya kwanza niliongezewa lita 3.
Mara ya kwanza uliongezewa lita 3.
Lita 3. Mara ya pili ndo wakaniongezea lita 6.
Mara ya pili wakakuongezea lita 6.
Ila nilikuwa na ujauzito ndo mimba ikawa imeharibika. Mtoto akafia tumbo.
Usilie maana umefunguliwa. Asante Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu leo umefanya kitu tofauti. Mungu wa neema, kwanza nasema asante kwa kumuokoa na kumuondolea ili jini ambalo limenyonya damu kwa muda mrefu. Bwana asante maana umeliondoa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamini utukufu wako ni mkubwa. Asante Yesu. Kuna wakati ulikuwa unasikia mwili wako hauna uzito kabisa. Eh? Ukitembea kama unapepesuka,
Kama vile yani kuna kitu kinakuja kinanipushi na nipurutia huko.
kama kuna kitu kinakusukuma.
Mpaka kuna siku nilikuwa mdogo wangu nikamwambia ila nasikia navutwa, akaniambia hata mimi nakuona unatembea unaweweseka, unaenda hivi unaenda hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamaa, duniani kuna mateso. Hii madhabahu imewekwa hapa kutatua matatizo. Amen. Usione tumechukua muda wote huu ni kwa sababu ya Mungu ajitukuze. Si ni furaha mtu akifunguliwa? Amen. Huyo amefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si niliwaambia mimi niliona tu majini usiku tunajificha kwa watu. Eh? Sasa kambao kalikuwa kamejificha humu kameondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa dada, nikuulize swali. Umesikiaje mwili wako?
Nasikia niko vizuri, hata kusimama muda huu wote nilikuwa siwezi.
Kusimama huu muda ulikuwa uwezi, lakini umesimama muda wote huu. Chapia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Asante Yesu kwa uzima huu na utukufu wako. Ile hali isirudi tena kwenye maisha yake. Siku zote za maisha yake awe salama. Ninafunga milango yote na kufungua milango ya neema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwe sana. Nenda ukakae.
Bwana Yesu asifiwe. Namshangaa sana Mungu.
Ehe.
Yaani na mwezi mzima hiki kidole hiki hakifanyi kazi, yaani kimekufa ganzi.
Ehe. Kabisa.
Yaani baada ya maombi sasa hivi nimesimama naona kizima kabisa.
Kizima kabisa.
Yaani nashukuru Mungu sana.
Piga kigelegele.
Haleluya.
Alafu na tumbo madonda ilikuwa nawaka moto.
Ilikuwa nawaka moto.
Yaani imeisha kabisa. Imebakia hapa kidogo tu hapa.
Hapo.
Pamehamia huko.
Pamebakia wapi?
Hapa kiunoni hapa.
Hapa kiunoni.
Ndio panawaka kidogo. Yaani wakati nasimama hapa nilikuwa kama vile nimewekewa tofali hapa. Lakini sasa hivi nasikia maumivu kwa mbali.
Kwa mbali. Haya, inama sasa. Inuka tena. Inama tena. Inuka tena. Mara ya tatu. Kwa jina la Yesu kinaondoka. Haya, simama. Sikilizia.
Hamna, ameondoka kabisa. Namshangaa sana.
Haleluya. Amena.
Wakati nimekuja yani nilikuwa vibaya mno, mwili wote ulikuwa unaniuma.
Mwili tulikuwa nauma kila sehemu. Ila
Sasa hivi nimepona na nguvu kabisa. Namshukuru sana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Oh, namuona Yesu
yuko hapa.
Uko unajua kuimba?
Najua, nilikuwa mwimbaji.
Amen. Haya, tupige kwanza mwimbo mmoja. Alafu tuonyeshe na step zako. Mama pita.
Step aje baba?
Haya, twende mama, anza imba. Ugeukie kule.
Namuona Yesu yuko hapa. Namuona Yesu yuko hapa. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa.
Hivi nyewe Subiri kwanza mama.
Amen.
Kwa ona unaangalia tu. Unajua kupiga kitu? Ona. Hao ndio kuona vitu kama hivi. Ehe.
Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa.
Simuitikie.
Yesu yuko hapa. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Namuona Yesu yuko hapa. Namuona Bwana yuko hapa.
Chapia Yesu makofi. Haleluya. Huyu mama jana alinipigia simu usiku. Amen. Kaniambia baba siwezi kabisa. Nikamwambia njoo ibadani utaweza.
Nikamwambia baba siwezi kuja kanisani, unaona hata maombi nimeshindwa kuja, madonda yananiuma na shinda nimelala. Ukaniambia kwa imani utakuja, na mimi nikasema napokea nitakuja. Na kweli Mungu ametenda.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ehe. Baba, katika jina la Yesu, thibitisha uzima huu na yale aliyokuwa akiyapata kwenye maisha yake asiyapate tena. Mungu mfanye kuwa imara na kuimarisha mwili wake kwa jina la Yesu. Amen. Bwana akutie nguvu. Damu ya Yesu inayonena mema. Ehe, na wewe? Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu, ni Mungu tendaye miujiza. Kuna maji ambayo niliyaombea na ameyanywa. Sasa ni wakati wa kufanya kazi. Kile kilichoingia ndani ya tumbo lake, Bwana kianze kusafisha kwa jina la Yesu Kristo. Kisafishe kwa jina la Yesu Kristo. Kisafishe kwa damu ya Yesu Kristo. Kisafishe kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, mapando yaliyopandikizwa, hii nyoka inayotema moto ndani ya tumbo hili, Baba, ili nyoka naloliona litoke kwenye maisha yake, litoke kwenye maisha yake. Huyu nyoka anayezunguka, huyu nyoka anayezunguka, anayemzunguka, toka kwa jina la Yesu.
Toka kabisa, toka kabisa, toka kabisa, toka kabisa. Hii roho toka kabisa. Ng'oa, ng'oa, ng'oa kila kitu. Ng'oa kila kitu, ng'oa kila kitu. Matatizo mnaangalia video, badala ya kuomba mnaangalia video. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh, wewe nyoka mnayekuona. Haya, kimbia, kimbia. Kimbia, kimbia. Nasema kimbia kwa jina la Yesu. Sogea. Naomba wadada watatu waje mfumue hizi nywele hizi. Kwa jina la Yesu Kristo, kila roho iliyotumwa kwenye maisha yako ikaharibu mwili wako, ikaharibu nyota yako, toka kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza zilizovikwa ili vazi ambalo halikufai sio la kwako, toka kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu na wa haki, Baba wa neema, ninakuamini Yesu. Tangaza miujiza, tangaza utukufu. Naomba mtu mmoja ashike magoti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachia nguvu ya Roho Mtakatifu. Shika hapo mikono. Shika hapo mkono mwingine. Okay. Haya, achia moto. Achia moto. Achia moto. Achia moto. Achia moto. Achia moto. Haya, kimbia moto. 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 Kimbia. Kimbia kwa jina la Yesu. Haya, toka. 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 Wewe pepo ya mfu, toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Piga kelele ya nguvu na uondoke. Hiyo kelele ikutoe, toka. Haya, nenda, nenda. Haya, nenda, nenda, nenda. Nenda, nenda. Kimbia. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kimbia moto, kimbia. Kimbia moto, kimbia moto, kimbia moto. Kimbia moto, kimbia. Kimbia. Kimbia moto. Kimbia kwa jina la Yesu. Kimbia kwa jina la Yesu. Shika kwa nguvu mkono, shika kwa nguvu. Aya, kimbia, aya, kimbia. Aya, mwachie. Aya, achia. Achia, achia. Achia. Achia, toka. Toka. Chukua kila kilicho cha kwako mwilini. Chukua kila ulichoweka. Kila ulichoweka. Aya, toka. Aya, toka. Aya, toka. Aya, toka. Aya, toka. Kwa jina la Yesu kimbia. Aya, uzito toka. Uzito kimbia kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Wema wako Mungu watosha. Wewe ni mwaminifu na wa haki. Tangaza muujiza wako. Nimeona nguvu hii Bwana imefanya kitu ndani ya mwili huu.
Sasa hivi najisikia vizuri, maana hii shingo ilikuwa imeshika kabisa hii. Sasa hivi imeachia.
Imeachia. Jamani, Yesu yupo. Kweli Yesu yupo. Tunamtangaza yupo. Tumeona kazi zake. Jamani, Yesu yupo. Jamani, Yesu yupo. Tunamtangaza yupo. Tumeona kazi zake. Jamani, Yesu yupo. Jamani, Yesu yupo. Tunamtangaza yupo. Tumeona kazi zake. Haleluya. Amena. Mama, unasikia vizuri eh? Vizuri kabisa. Haleluya. Mama Jackie, kuna wakati namwombea mwanao naona kuna nyoka anamzunguka Boni yanapanda, kuna uti wa mgongo. Hii ishara umeshawahi kuiona? Wewe umeshawahi kuhisi yale? Eh? Sio utiki hivi.
Ndio.
Ndio. Ushawahi kuyaona hata kwenye maono?
Hapana, ba zamani nilikuwa nikiota kwamba nyoka anajaribu kuning'ata au kuna mama amesema beba nyoka anikimbiza nayo.
Anakimbiza naye.
Mm.
Imeisha hii. Amen. Inua mikono yako juu, fumba macho. Inua juu. Inua juu. Fumba macho yako. Tuhesabu 1 mpaka 3. Si tuhesabu 1 mpaka 3. 3. Jina la Yesu. Toka. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Mbona umeacha mikono? Piga hivyo hivyo. Piga hivyo hivyo. Piga hivyo hivyo. Kimbia. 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 Haya, roho ya nyoka toka. Roho ya nyoka toka. Roho ya nyoka toka. Roho ya nyoka toka. Roho ya nyoka. Haya, kimbia. Haya, kimbia. Haya, kimbia. Haya, kimbia. Kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Wewe ni mwema. Wewe ni mtakatifu. Wema wako Mungu watosha. Neema yako Mungu ni kubwa. Asante Roho wa Bwana. Tenda muujiza wako, maana pia umetenda. Kwa jina la Yesu. Huyu binti yako mwezi wote huu wa 7 asiweke kitu chochote kwenye kichwa chake. Asinyoe na asifanye nini? Anaweza akasuka lakini sio manani, marasta yale. Kwa mwezi huu mmoja. Mama simama sasa. Fungua mikono yako. Baba Mungu wa neema, ninakushukuru kwa wema wako. Wewe ni mtakatifu, ni Mungu unayejibu maombi. Mlima uliojijenga miaka, Bwana, nimeona leo umeuangusha. Sikutegemea hili. Mungu umefanya jambo kwa jina lako Yesu Kristo. Asante Mungu mwaminifu. Tangaza ukuu wako kwa jina la Yesu. Amen. Barikiwe sana. Asante sana. Ezekieli 12 anza mstari wa 10. Hebu soma mstari wa pili, anza mstari wa pili.
Mstari wa pili. Biblia inasema hivi: Mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Ndio. Mwanadamu, Ndio. Ila hawaoni, Ndio. Ila hawasikii. Kwa maana ni nyumba iliyo hasi.
Mstari wa 3.
Ndio.
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uamsho, kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao.
Basi mwanadamu, funga uamsho. Aha. Ukahame wakati wa mchana. Hivi ni usiku?
Hapana.
Kwa upepe.
Nawe utahama toka mahali pako hapo mpaka mahali pengine mbele ya macho yao, labda watafahamu wajapokuwa ni nyumba ya uasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijasema kwamba nyinyi ni waasi. Hapana. Isipokuwa lengo langu ni kuhama. Amen. Haleluya. Ule mlima ambao umeupanda, mama mje hivi.
Mjipange hapa. Hao walioko nyuma yenu hao. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze na nyie. Mmesema kwamba hili tatizo haliwezi kuisha, si ndio hivyo? Jamani, mimi naongea na watu. Mnataka kufunga ndoa, simuitikie. Wewe umesema mzigo wako hauwezi kuisha. Na wewe ukasema hivyo hivyo. Na wewe ukasema hivyo hivyo. Na wewe hivyo hivyo. Wote, na wewe. Na wewe ukiwemo. Na wewe. Na wewe hivyo hivyo. Na wewe hivyo hivyo. Wewe hapana. Nenda pale. Yeye yuko sawa. Amesema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka wale ambao wanasema kwamba haiwezekani. Hao. Sasa mama ulisema kwamba inawezekana, unakaa. Kwanza nimekuonea huruma kwa sababu umekaa sana, umesimama sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa mikono yako juu. Nataka nikuombee. Msibanane lakini nafasi ipo. Mama sogea kidogo kule, sogea kidogo. Moyo wako unajua kwamba nini unachomaanisha ambacho mimi Elia sikijui. Ana alivyokuwa mbele ya Eli hakumwambia Eli kilicho ndani ya moyo, isipokuwa alimwambia kwamba nimeumimina moyo wangu mbele za Mungu, maana yupo Mungu anayejua haja moyo wangu, anajua ndani ya nafsi yangu nini ambacho ninalia. Kwa hiyo kile unachosema kwamba hakiwezekani ndicho natamani Mungu wangu akutendee kiwezekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawa watu hawa ndo nilikuwa natafuta kwenye haya maombi, watu kama hawa. Maana nachoamini ya kwamba Mungu anapofanya jambo kwa mtu ambaye anasema haiwezekani, huwa kina nguvu na kinaga mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kile ambacho nasema kwamba hakiwezekani, nataka leo tukitamkie maneno kwamba kinawezekana. Kazi ya Yesu ni pale ambako hakuna kitu anaweka kitu. Pale kilichoshindikana anafanya kuwa rahisi. Biblia inasema kwamba anafanya njia pasipokuwa na njia. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Sasa nakuambia kuanzia leo, weka imani ukijua kwamba kama nilijua haiwezekani, kuanzia leo naamini kwamba itawezekana. Kama unaamini hivyo, sema inawezekana. Na huo mdomo ambao umesema imewezekana, usiupindue tena. Kama umeumba imani ndani yako na kusema hakika hili linawezekana, leo linawezekana. Sio kesho, mimi nasema leo. Leo. Si nataka umuone Mungu wangu vizuri. Amen. Lakini unamwamini? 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 Sema napokea. Sema napokea. Sema napokea. Sema napokea. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu. Ninaamini ulimwengu wa roho kuna kitu. Damu yako Yesu kama msalabani ulimwaga ni kwa ajili ya watu waliopoteza tumaini. Neno lako nasema ya kwamba kuna matumaini kwa mti uliokatika na ukaweza kuchipuka tena. Baba, mioyo ya watu wako wote hawa wewe unajua, unatambua na unafahamu kwamba ni nini, kipi tatizo ni nini, kipi ambacho kimezuia, kilichosababisha wakate tamaa. Mungu unafahamu mzigo wa kila mtu ndani ya moyo wake. Leo Bwana ni wakati wake. Haya sio mapepo wala sio magonjwa, isipokuwa mioyo yao ilisema ya kwamba haiwezekani. Sasa ninaongea katika ulimwengu wa roho, kila nafsi iliyofunga na ikakiri ya kwamba Mimi maisha yangu yatakuwa hivi. Leo ninaifungua, ninaitoa kwenye hiyo gereza kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asante, Baba asante, Baba asante, Roho Mtakatifu.